Kila inapofika tarehe 10 Oktoba duniani kote kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Tuko hapa na msaikolojia tiba kutoka idara ya afya na magonjwa ya akili hapo Muhimbili, lakini pia huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu na ni mwenyekiti pia wa chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania. Anaitwa Isaac Lema. Tupo hapa kuitazama zaidi afya ya akili. Kwa nini afya ya akili ni muhimu?
Afya ya akili ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Tukizungumzia afya ya akili ndo mawasiliano tunayoyafanya, kwamba mimi kuwasiliana na mtu mwingine nahitaji kuwa na afya ya akili, na ndo sababu hata kauli mbiu inapozungumza afya ya akili kwa wote tunaelewa. Lakini pia ni msingi wa mahusiano. Nikisema mahusiano, namna tunavyoweza kuhusiana na watu wengine. Tuna uwezo wa kumheshimu aliyeko juu na aliyeko chini kwa sababu tunaitambua umuhimu wa heshima ile tunayotoa. Lakini pia nikizungumzia akili, akili ni kitu ambacho kinaishi wakati uliopita, ujao na unaokuja. Ni tofauti na mwili, ya kwamba mwili wako leo hii huwezi kuishi katika maisha yako ya uzee, wala huwezi kurudi kuishi katika utoto wako, haiwezekani.
Yeah, maisha ya nyuma. Yes, haiwezekani.
Lakini akili yako inaweza kufikiria mambo ya uzee wako, akili yako inaweza kurudi nyuma ikakumbuka utoto wako ulivyokuwa. Kwa hiyo akili ni kitu ambacho kinaishi wakati wowote mimi ninavyozungumza. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia akili ndiyo inatuwezesha kupanga. Lakini akili pia ndio inayotuwezesha kutatua matatizo ya kila siku. Na ndio sababu kuna lugha ambazo tunazitumiaga mtaani, mtu anasema nimevurugwa. Ina maana ya kwamba akili yake pale anahisi haina uelekeo, ilipoteza uwezo na uelekeo kwenye lile jambo.
Ilipoteza uwezo.
Unaona, lakini vyote tunavyovifanya, tunavyovifikiri, vyote vinaanzia kwenye akili. Kwa hiyo kuna namna ambavyo akili ina nafasi ya kuendesha maisha yetu. Licha kwamba kuna wakati pia mwili nao una uwezo wa kuisaidia akili katika namna ya kuenenda. Ndio sababu nikasema ni mifumo inayotegemeana. Lakini la mwisho ambalo ni muhimu sana, akili ndio inayotupa kufurahia maisha.
Naam.
Usipoamua kufurahi, huwezi kufurahi.
Ndio.
Na ukiangalia hata naelewa sasa kwa nini wahenga wakati mwingine walikuwa wanasema ya kwamba akili ni mali, kwa maana ya kwamba ni rasilimali muhimu sana katika mtu kufurahia maisha alionayo. Tuna uwezo wa kufurahia, lakini huo uwezo unatoka wapi? Kwenye akili. Kwa sababu ukiwa na msongamano wa vitu, msongo, ukiwa na changamoto mbalimbali za kiakili, huwezi kufurahia maisha. Na wakati mwingine tuko kwenye starehe, likatokea jambo pale, unaona akili hapo hapo inaanza kugeuka na kuelekea lile jambo lililotokea na kukuondoa katika ile wakati.
Naam.
Kwa hiyo mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Kwa hiyo akili ni msingi mzuri wa kufurahia maisha.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.